Na baadhi ya viongozi ambao wanaokusudia kuwania viti tofauti vya kisiasa kupitia chama cha UDA wameonyesha kutoridhika kwao na uongozi wa chama hicho. Wagombeaji hao wamefanya kikao na waandishi wa habari na kudai kuwa kuna baadhi ya viongozi katika chama hicho ambao hawako tayari kushiriki kwenye kura ya mchujo kwa kuhofia kushindwa, na hivyo basi wamemwomba naibu wa rais William Ruto kujitokeza na kuzungumzia swala hilo waziwazi.
Tumekubaliana ya kwamba wale wabunge ambao wamekalia viti sasa hivi, ambao ni wa Jubilee hata si wa UDA, hawatakuwa wakitupanga katika chama ilhali sisi ndio wanachama halisi. Sisi tumelipa ile ada ambayo inahitajika kama wawaniaji viti tofauti tofauti. Hili vuguvugu ni la waniaji wa viti vya udiwani mpaka zile za ugavana, na tumekubaliana ya kwamba hawa watu ambao wanajiita macoordinator, kuanzia siku ya leo sisi tunasema hatuwataki.
Hii mambo ya kupangwa kwa chama, tumepangwa miaka mingi from 2013, 2017 tumepangwa, sasa wanataka kutupanga kwa UDA. Hiyo tumekataa kabisa, tumekataa. Na yale tumesema leo, kama haitafuatiliwa tutarudi hapa tena na tuseme mengine. Otherwise mwisho mwisho tukiona wamekataa mambo yote, sisi tutaenda kwa chama kingine.
Kwa sisi kama wana UDA aspirants, tukienda sehemu zetu alafu tunakutana na majangili ambao wana mawe wanataka kutufukuza. Tunaomba kila mwana Kenya ambaye anawania kitu fulani apewe nafasi pia aseme sera zake, ndio wananchi wakubaliane na hizo sera. Yeah.
Na polisi katika kaunti ya Embu.